Simba kuna mechi kama 10 hivi ambazo nilikuwa nimeshaziandaa, zipo hapa. Kuna kwenye page yangu ya Instagram nilikuwa nimesha post pale, utaziona. Hizo mechi ukifuatilia unakuja kujua kabisa Simba imekuwa sasa hivi ni timu kama vile TFF imekuwa kama tawi la Simba ambalo limekuwa wenzetu kila siku wanafanya kazi ya kuwabeba. Tumevumilia sana kama mashabiki wa Yanga, tunasema sasa tumechoka. Tumevumilia kama mashabiki wa mpira tunaopenda mpira, tunasema sasa tumechoka, tunahitaji timu bora ambayo inaweza kupatikana timu ya taifa ya kuwakilisha nchi. Kwa sababu timu inapokuwa bingwa anaandaliwa, kwa sababu huyu ni bingwa wa kutengenezwa, Simba anaandaliwa mazingira ya ubingwa. Anakuwa anaandalia mazingira ya ubingwa ambayo ya kupewa. Bodi ya ligi wanawapangia wenzetu, kuna waamuzi ambao wanapewa maelekezo au marefa, si tunaishi nao huko mitaani huko. Utakuta watu wanalaumu, unaweza katamaa hata kwa mlime mapangani, lakini kwamba mwisho wa siku si tunaishi nao mitaani. Wenyewe wanasema kabisa, bwana sikilizeni, sisi ni kazi. Nyinyi Yanga sisi hamtuajiri, nyinyi mashabiki wa Yanga sisi hamtuajiri. Mashabiki wa Mwadui na Monga watu ajili. Sisi tunaajiriwa na bodi ya ligi na TFF. Kwa hiyo yani wao wanachezesha mpira kwa kuogopa. Unaona? Kwa hiyo si tuseme tu kama mashabiki wa Yanga tumechoshwa na hicho kitu. Mashabiki wa Yanga napenda tu niwaambie, sisi kama wakali wa VIPB ambayo ilipo Yanga na sisi tupo, tumeshakubaliana kama tawi letu tutaitisha hayo maandamano, tutatembea kwa mguu kutoka Jangwani mpaka Magogoni Ikulu kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni mtetezi wa wanyonge. Tarehe ya maandamano hayo tutawatangazia rasmi. Tutaitisha pale habari na maelezo, tutaita vyombo vya habari kuwatangazia tarehe gani. Hayo maandamano hayaitishwi na viongozi wa Yanga, hapo naomba nieleweke. Hayaitishwi na viongozi wa Yanga na hayaitishwi na mtu yote ambaye ameajiriwa klabu ya Yanga, yanaitishwa na sisi mashabiki wa Yanga nchi nzima na duniani kote, ambapo mimi nazungumza kama katibu. Tutawatangazia rasmi siku ya maandamano hayo. Tumechoka na unyanyaswaji ambao au uendeshwaji wa ligi yetu. Tunaomba tu Mheshimiwa Rais kama yupo au kama atasikiliza kipindi hiki au waziri wa michezo ajaribu japo kuwahoji au TFF na bodi ya ligi. Kwa nini ligi inakuwa inaendeshwa tofauti na sasa hivi? Ndio maana hata mwaka jana ligi ilikosa mdhamini. Watu wengi walijiuliza, na sasa tunaelekea kwenye uchaguzi wa rais wa TFF. Nazungumzia upande wa michezo. Hivi unafikiri mwanamchezo gani atakuwa na akili ya kukubali kurudia tena uwepo rais Wallace Karia kwa uendeshaji wa ligi? Watu wamepiga kelele, wamechoka, waandishi wa habari wamezungumza, wameshindwa. Sema tu kwa sababu waandishi wa habari wanakosa pa kusemea. Ndio maana hata utakuta waandishi wa habari hawana mikataba ya ajira, lakini hawana pa kusemea. Wakisema wazungumze tu, wanafukuzwa kazi. Kama vile tunavyokuwa tunanyanyaswa sisi madereva mabasi, tunaendesha mabasi ya kwenda mikoani. Mimi niseme tu hawana pa kusemea, nasema tu ipo siku kilio chetu kitasikilizwa. Na safari hii niwaambie tu waandishi wa habari pamoja na watu wote wanyonge, tumepata rais mtetezi wa wanyonge. Kilio hiki kitasikilizwa kutokana na hili. Asanteni sana, naitwa Daudi Yanga.